Kabisa nishukuru waandishi wa habari, leo nimepata fursa kuitembelea kata ambaye ni kata mama katika uzalishaji wa wilaya ya Kahama, hasa kata ya Malunga. Kata ya Malunga ni kata kubwa ambaye kata ina uzalishaji, kuna viwanda vikubwa, lakini ukitaka kuangalia miundombinu ya Malunga yenyewe kata yake, kwanza kweli kabisa barabara haziridhishi. Haziridhishi, barabara ni mbovu, tunapata shida sana kwa sababu hatuoni hata kama umepata dharura, mmepata mgonjwa ghafla, mpitie wapi? Inakuwa shida. Inabidi sasa sijui mtumie namna gani kumbeba ili mfike katika barabara husika kwa namna ya kumpeleka hospitali. Mimi ningeomba sana mkurugenzi wa kwetu hapa Kahama ajaribu kuiangalia kata ya Malunga kwa sababu ni kata mama, ina uzalishaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kama ninavyosema, hili nimesema kwa ajili ya umma ya kata ya Malunga na watu wake. Tunapata shida ya kutosha, barabara hazieleweki. Mama, sijui diwani tunaye, lakini sijajua kwa sababu mpaka muda huu mimi naona kama muda unakwenda kwisha. Sijawahi kukutana na diwani akaliongelea swala la kata ya Malunga kwa sababu yeye ndio muhusika, ndio kata yake. Wasikie kwamba kata ya Malunga inahitaji viongozi ambaye wanajitambua, viongozi ambaye wanaijua kwamba kata yetu ya Malunga ni kata mama ambayo ina uzalishaji. Basi itengenezewe barabara, itengenezewe miundombinu. Miundombinu mibovu. Wewe twende uangalie barabara ya kwenda shuleni hapa, shule ya sekondari ambayo tayari sasa hivi kuna vijana wengi, lakini hakuna hata barabara ya kupita ili watu hata viongozi wafika wakaikagua hiyo shule. Hakuna barabara, hatuna barabara. Huo ndio ukweli unaoonekana. Tuingie mashineni. Mashineni barabara zingine ni mbovu. Kama hapa niliposimama ukiangalia upande wa kulia barabara ni mbovu, hakuna sehemu ya kupita gari za kupakia mizigo. Kwa siku tunapakia sehemu kama 15 zenye uzalishaji wa 1200 kwa kilo. Ukipiga tani 32 karibu 300,000 na kitu kwa gari 15 ni pesa ndefu zaidi ya milioni 5 na ambazo pesa zinatakiwa kupatikana, zinapatikana na kila siku. Hata hizi tandem za kupakia mchele kwenda Arusha za tani 17. Lakini ukiangalia miundombinu ya barabara ni mibovu. Mimi niombe serikali iliangalie sana kata ya Malunga kwa sababu kata ya Malunga katika wilaya ya Kahama ni kata zalishaji kubwa kwenye mapato ya serikali.
Kwa jina naitwa Masoro Ramazani, ni mkazi wa kata ya Malunga, mtaa wa Igembe Sabo. Kwa kweli changamoto yetu sisi kama sisi Malunga, barabara zetu ni mbovu, miundombinu ya Malunga kata nzima ni mbovu. Na mpaka sasa tunajiuliza kwa nini tunatelekeza sisi wapiga kura watu wote tunalalamikiana maana ya miundombinu ya TANROADS. TANROADS kama walichukuaga mkataba wa kutengeneza mabarabara, watujali sasa na sisi Malunga, maana kata ya Malunga ni chafu na sana. Hasa ukisogelea kati ya mazingira ya shule sekondari zetu hazina mabarabara. Vijana wanateseka kupita na gari hazipitiki mpaka gari zinapakiwa maeneo ya kwa mama geuzi, watu wanatembea kwa miguu wanafika nyumbani, gari wanapaki mbali. Bodaboda ndio usiseme hazipitiki kule Malunga, mtaa wa Igembe Sabo. Barabara zetu ni chafu mpaka sasa.
Kwa jina naitwa Rogers Nchimika, ni dereva wa magari haya ya mizigo. Naona. Sasa zaidi naiomba serikali iturekebishie mabarabara, kwa mfano kama huku mashineni huku, yaani unaleta mzigo unakwama, umeshafika mjini alafu unakwama. Unaona? Yaani inakuwa ni kero zaidi, bora hata kule nje kwenye haya mabarabara ya nje kule. Yaani ni shida. Serikali tunaomba sana iturekebishie mabarabara. Kama wanavyosema kwamba si mashine huko wanazihamisha, bora zihame sasa, watengeneze kule miundombinu ambapo wanapeleka iwe safi kuliko hivi. Yaani unaleta mzigo unahangaika mpaka unaogopa kumpeleka mteja sehemu ya mashine ambapo unampeleka anaenda kushusha pale kwenye ile mashine. Unaona barabara ni mbovu, hauwezi ukafika. Unaona ni mbovu sana barabara. Yes, tunaiomba sana serikali turekebishie. Halmashauri wao wenyewe wanazunguka huko wanapaona.
Kwa majina mimi naitwa Charles Joshua, ni mkazi wa Malunga. Kero ya barabara sisi katika kata ya Malunga kama unavyoiona sasa hivi hapa, miundombinu ipo vibaya, maji tiririka hamna, ukizingatia hata mifereji ya maji inakuwa ni shida. Kwa hiyo katika kupitika kwa barabara hii inakuwa ni shida, gari zinazopita hapa inakuwa ni shida, na maana sasa inakuwa inakwamisha hata Shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama vile upitishaji wa mazao mbalimbali yanayotoka kijijini, hata wakazi wengine kuja hata kupanga kwenye maeneo kama haya wanakuwa ni shida kwa sababu ya nini? Ya barabara ambazo zinakuwa ni kero katika namna ya kupitika.
Kwa majina naitwa Joseph Mipawa Albert, ni diwani wa kata ya Malunga iliyoko ndani ya manispaa ya Kahama.
Okay, sawa. Malunga hapa maeneo ya mashineni, lakini pia pale palipokuwepo Uheso ya zamani, barabara zinaonekana mbovu. Wewe kama diwani wa kata hii, lakini pia tunaomba uzungumze na wananchi wako juu ya barabara hizo, maana kuna malalamiko kutoka kwa wananchi wako.
Ni sahihi. Kwanza nitambue kwamba kero ambazo wananchi wanazilalamikia hasa hasa hususan kwenye maeneo ambayo umeweza kuyataja ni kero ambayo ipo na inaonekana kwa macho. Lakini naweza kusema kwamba tumekuwa na mwaka wa bahati mbaya kutokana na kwamba tumeweza kukumbwa na mvua kubwa ambazo tunasema kwamba ni El Nino, zimeweza kuharibu miundombinu kwa kiasi kikubwa sana, sio kwa kata ya Malunga tu, hata kwa kata zingine pia. Lakini mipango ya kiserikali hasa hasa kupitia wakala ambaye ni TARURA tayari kabisa alishabainisha barabara ambazo zinazohitaji kupatiwa dharura ya matengenezo hasa baada ya kuwa zimeathirika kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kwa eneo la Mashineni ambalo lilosema, eneo kubwa la Mashineni nadhani mwaka juzi tuliweza kufanya ukarabati mkubwa sana wa barabara mle ndani zikiambatana pamoja na ujenzi wa mitaro, japo kuna hicho kipande kifupi ulichokisema cha kutoka Mashineni kupitia ilipokuwa Uheso kuelekea Malunga sekondari, lakini barabara hiyo tayari TARURA wameshaichukua. Nadhani kwa sababu mvua tayari zimeshakatika, nadhani pale kutakuwa kuna ukarabati wa dharura kulingana na unyeti wa eneo hilo. Ndio.
Okay, labda utufahamishe sasa, sawa, TARURA wameshachukua, utekelezaji unatarajiwa kuanza lini hasa hasa na kumalizika kwa muda gani, kwa jinsi mlivyozungumza na watu wa TARURA?
Watu wa TARURA walichokifanya maanake ni kuchukua barabara ambazo tumeziwasilisha kwao zinazohitaji udharura kulingana na huduma zinazotoa, kutokana na kwamba barabara hizo zimekuwa zikipitiwa na watu wengi, na kama nilivyosema barabara hiyo inatoka viwandani, lakini pia inaingia kwenye eneo nyeti la taasisi ya shule ya sekondari Malunga. Kwa hiyo ni barabara inayohitajika sana. Kwa hiyo kwa sasa siwezi nikasema kwamba labda tarehe fulani, labda mwezi ujao kwamba ujenzi utaanza, ila kwa hatua za TARURA walizozichukua, maana yake ni kuchukua barabara za dharura. Baada ya hapo ndiyo sasa wanakuja kufanya matengenezo kulingana na bajeti yao pia ambayo wameweza kuletewa kwa ajili ya dharura ya barabara hizo.
Okay, naam, Mheshimiwa Diwani, tukiangalia kwa upande mwingine, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea uchaguzi mkuu ambao unahusisha madiwani, wabunge pamoja na marais pia.
Ndio.
Na wananchi wako wanatamani kujua vipaumbele vyako ulivyovitambulisha kipindi unagombea, kipindi kile unagombea udiwani, vimetekelezwa kwa kiasi gani na watarajie nini zaidi katika utendaji wako wa kazi hususan unapoelekea katika uchaguzi huu.
Asante. Vipaumbele ambavyo tulivyovisema kupitia ilani tuliyokuwa nayo ambayo tulionao mpaka sasa kwenye uchaguzi uliopita, naweza nikasema ni kwa asilimia kubwa, inaweza ikafika hata asilimia 80 ya vitu ambavyo tulivyoviahidi tumevitekeleza, kwa sababu nikirejea tu kwa haraka haraka, tuliahidi uwepo wa shule ya sekondari Malunga. Tunapozungumza hivi sasa ile shule na kidato cha tatu. Tuliahidi shule ya msingi Igomelo, tunapozungumza mpaka hivi sasa ile shule ina darasa la 5. Lakini pia hata kwa upande wa miundombinu kuna baadhi ya sehemu kwa kuna changamoto ya vivuko, lakini mpaka na barabara zenyewe. Ukitazama tulikuwa tuna tatizo kubwa sana eneo la kuunganisha kati ya mtaa wa Korogwe pamoja na Igomelo kupitia milango 15. Pale kulikuwa kuna changamoto ya vivuko, watoto walikuwa wanashindwa kuvuka kutoka Masaki kuja Korogwe, kutoka Korogwe kwenda Masaki. Lakini kupitia mapato ya ndani pale fedha tulielekeza kivuko kikubwa kabisa ambacho kinapitisha magari ya aina yote, watu wanapita pale, pikipiki, baskeli. Kwa hiyo tumeshatekeleza kama tulivyoahidi. Lakini pia hata barabara nyingi za Malunga zilikuwa hazipo kwenye mpango wa matengenezo ya kila mwaka, hasa zile barabara ambazo zina fursa za kiuchumi. Ukitazama barabara ya Malunga Center, ukitazama barabara ya Kishimba kwenda Masaki, barabara hizo zina watu wengi, lakini pia kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto kubwa. Lakini mpaka tunapozungumza barabara hizi kwa sasa zinapokea fedha kwa ajili ya matengenezo ya kila mwaka kupitia TARURA. Hata sasa barabara hizi zimeonekana kuchimbika Ni kwa sababu tulikuwa tunasubiri mvua zikate, lakini tayari wakandarasi wapo tunavyozungumza, na kwa sababu mvua zimeshakata muda wowote wataingia site kwa ajili ya matengenezo ya hizi barabara ambazo tayari zipo kwenye bajeti ya kila mwaka kupitia TARURA.
Okay, naam. Umezungumzia shule ya sekondari Malunga, ukazungumzia shule ya msingi Igomelo ambazo umezitekeleza kwa hivi sasa, lakini pia umezungumzia barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatamani kujua sasa, ukiwa kama wewe ndio kiongozi wa kata Malunga, diwani wa kata Malunga, ushiriki wa wananchi ulikuwa kuwaje?
Ndio.
Walishiriki kwa kiasi gani ama kwa namna gani kuhakikisha hivyo vitu vyote vinatekelezwa?
Wananchi pia walishiriki kwa sababu tunapozungumzia kwa mfano kama ujenzi wa hizi shule, ujenzi ulikuwa unafanyika kwa aina mbili. Manake wananchi pia kupitia vikao tulikuwa tunaibua miradi, manake kama ni ujenzi wa vyumba vya madarasa wananchi wanachangia, tunafika hatua ya boma, mwisho wa siku serikali inakuja kwa ajili ya umaliziaji. Lakini pia ipo miradi mingine ambayo tulipata kutoka fedha za serikali kuu, tulipata fedha za Uviko zimeweza kutusaidia sana. Hata hivi majuzi tu hapa vile vile tunamalizia mradi wa madarasa pale shule ya sekondari Malunga ambao umegharimu kama milioni 165 ambao ni fedha kutoka serikali kuu, ambao pia lazima nichukue nafasi kuweza kushukuru sana serikali kuu kupitia rais wetu Mama Samia, kwa sababu bila ya yeye kuwa na jicho la kuona kwamba kule chini wananchi wana mzigo mkubwa kuweza kujenga vyumba vya madarasa, ndio maana amekuwa pia akileta fedha hizi moja kwa moja zikatekeleze miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kuanzia chini mpaka mwisho kama sehemu ya kuwasaidia wananchi kuweza kutatua changamoto hizi. Lakini pia nilisahau kitu kimoja katika swala zima la elimu. Tuliahidi pia kupandisha hadhi shule ya sekondari Kishimba na kuwa shule ambayo itakuwa na kidato cha 5 na 6. Tunapozungumza mpaka sasa shule hiyo tayari inaenda kupokea watoto msimu unaokuja kidato cha 5. Kwa hiyo yenyewe pia ni moja ya vitu ambavyo tulivyoahidi kwamba sasa Malunga itakiwa na kidato cha 5 kwa sababu tayari tuna shule ya Malunga sekondari itakayoweza kubeba kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hiyo yenyewe tumefanikiwa. Tunapozungumza mpaka sasa tayari wanafunzi pale wameshapangiwa kwa ajili ya kuripoti msimu unaokuja kidato cha 5 Kishimba sekondari.
Okay, baada ya kujenga shule ya msingi Igomelo na shule ya sekondari Malunga, nini mwitikio wa wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe kuja katika shule hizo kuendelea kupata masomo?
Mwitikio ni kiujumla mwitikio ni mzuri, japo changamoto huwa hazikosi. Palipo na swala zima la maendeleo, changamoto za hapa na pale hazikosi. Tunao changamoto ya baadhi ya wazazi kuficha watoto, baadhi ya wazazi kutorosha watoto, kupeleka sehemu nje kabisa hata na Kahama, ili mtoto asiweze kupata masomo. Lakini tushukuru Mungu ni kwamba kupitia ofisi ya kata tumekuwa na ufuatiliaji wa kubaini hao watoto wanatoka katika familia gani, na pale tunapobaini kwamba mzazi ni kweli katorosha mtoto, amekuwa akikamatwa wazazi, na mwisho wa siku kuweza kurejesha wale watoto kwa kutumia nguvu, maana yake kwa kutumia vyombo sasa vya kiserikali, kimaanisha polisi pamoja na mahakama, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki yao ya msingi ya elimu.
Okay, tunaelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa. Nini mwito wako, matumaini ya wananchi juu ya uchaguzi huo?
Wito wangu kwanza ni kuomba wana Malunga ni kwamba siasa sasa hivi sio siasa kama ya miaka ya zamani ya kwamba labda unaweza ukatumia muda mwingi ukidanganya wananchi. Siasa sasa hivi ni siasa ya kuona. Manake mwanasiasa anazungumza kile kitu ambacho ulichokifanya na kinaonekana kwa macho. Kwa hiyo ninawaomba tu wana Malunga ni kwamba kwanza waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba ndicho chama ambacho kitaweza kuweza kuwatatulia kero zake kupitia serikali iliyoko madarakani. Kama nilivyoweza kusema, kama tumeweza kuahidi kwa miaka 4 iliyopita, leo hii miradi mingi tuliyoahidi kwenye jukwaa tumeitekeleza na iliyobaki ni michache. Unaona hata kama kwenye maji na umeme sehemu nyingi tumeweza kutekeleza, japo pia changamoto ipo kwa baadhi ya sehemu chache, na hiyo ni kutokana tu na swala zima la kibajeti.